Taarifa ya Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi kwa vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, asalamu alaikum. Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi linapenda kuwafahamisha wananchi wa Mkoa wa Mjini Magharibi kwamba hali ya usalama katika mkoa wetu ni shwari na tulivu. Hii inatokana na kazi kubwa inayofanywa na Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wananchi ambao hutoa taarifa mbalimbali katika kupambana na matukio ya kihalifu na wahalifu. Ndugu wanahabari, napenda kuwapa taarifa kwamba Jeshi la Polisi Tanzania katika kuzuia na kupambana na uhalifu limekuwa na programu ya ushirikishaji wa jamii, ikiwa na maana kwamba community policing, ambapo kimsingi programu hii lengo lake kuu ni kuwashirikisha wananchi katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Kama mnavyotambua kwamba matukio ya kiuhalifu hufanyika au hutokea katika jamii zetu kwa kiasi kikubwa, kwamba wahusika wa matukio haya ni baadhi ya wananchi wachache ambao kwa sababu za tamaa ya maisha kimwili au hata kutokuwa na maadili mema kupelekea kufanyika kwa vitendo hivyo vya kiuhalifu. Hivyo Jeshi la Polisi Tanzania chini ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande IGP Simon Nyankoro Sirro limeanzisha programu hiyo ya ushirikishaji wa jamii ili wananchi washiriki kuwafichua wahalifu katika maeneo yao. Na ili kuhakikisha kwamba programu hii inatekelezwa kikamilifu, Jeshi la Polisi limewapanga askari katika kila shehia. Narudia, kila shehia, kwa maana ya kwamba kule kwetu kwa wenzetu kule bara wanaweza kusema ni kata, wenye weledi wa hali ya juu na wenye vyeo vya ngazi ya mkaguzi msaidizi ambao wanatambulika kama polisi kata au polisi shehia, ambao kwa ukaribu kabisa wanashirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya shehia ili kusogeza huduma karibu na wananchi, pia kuweza kubaini wahalifu na kukomesha uhalifu katika maeneo yao. Pamoja na ushirikiano huo, kumekuwa na vikundi shirikishi ambavyo vinaongozwa na polisi shehia, ambapo jukumu la vikundi hivyo ni kutoa elimu ya polisi jamii na kufanya misako na doria katika maeneo yote ya shehia ili kutokomeza kabisa vitendo vya uhalifu. Aidha, pamoja na ukubwa wa mkoa wa Mjini Magharibi ambao kwa ujumla una shehia 122 ambazo zipo katika mchanganuo ufuatao: Wilaya ya Mjini ina shehia 56, Wilaya ya Magharibi B ina shehia 34 na wilaya ya Magharibi A ina shehia 32. Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi limehakikisha kwamba shehia zote hizo zimepata polisi shehia ambao wanahudumu huko muda wote, ikiwa na maana kwamba usiku na mchana, lengo ni kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Na mkoa wa Mjini Magharibi unaendelea kuwa shwari na salama kwa sababu hizo. Hivyo nitoe rai kwa wananchi kwamba kupitia masheha wote waendelee kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi ili kupambana na uhalifu, kwani mkoa wa Mjini Magharibi bila uhalifu inawezekana tukishirikiana. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi katika kuendelea kupambana na uhalifu kama nilivyoelezea hapo juu, kupitia misako na doria inaendelea kufanya kila siku, kila siku mchana na usiku, kila siku tunaendelea kufanya doria na misako Na limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kupatikana na bangi pamoja na tuhuma za kuwaingilia watoto wa kike kinyume na maumbile. Kwa ufafanuzi tu ni kwamba kosa la kupatikana na bangi ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 majira kama ya saa 1 na dakika 15 usiku huko maeneo ya Kombe Mpya, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, askari wakiwa doria walimkamata mtuhumiwa Masudi Ali Masudi. Huyu ni mwanaume mwenye miaka 23, mshirazi wa Rahaleo, akiwa na nyongo 46 zenye uzito wa gramu 147.2 za majani makavu ambayo inasadikiwa kuwa ni bangi. Mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa ameficha nyongo hizo ndani ya mkoba wake aliobeba, ndipo askari walipombaini na kufanikiwa kumkamata. Mtuhumiwa wa pili ni kwamba amekamatwa kwa kosa la kupatikana na bangi. Huyo anaitwa Ali Saidi, ni mwanaume ana miaka 23, ni mshirazi wa Rahaleo ambaye alipatikana na nyongo 99 za majani makavu yanayosadikiwa kuwa ni bangi yenye uzito wa gramu 316.8. Tukio ni kwamba mnamo tarehe 24 mwezi huu wa 4 majira ya saa 8 za usiku huko maeneo ya Rahaleo, wilaya ya Mjini, mkoa wa Magharibi, askari wakiwa doria walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo. Tukio lingine la tatu ni kuwaingilia watoto kinyume na maumbile. Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia mtuhumiwa aitwaye Mkuja Faki Ali. Huyu ni mwanamume ana umri wa miaka 54, ni mshirazi wa Chumbani Bamita kwa tuhuma za kuwaingilia watoto wa kike wanne ambao majina yao yamehifadhiwa, wenye umri kati ya miaka 8 na miaka 10, ambao ni wanafunzi wa skuli ya msingi Mtopepo na Chumbani zilizopo mkoa Mjini Magharibi. Tukio hili ni kwamba mnamo mwezi Aprili mwaka huu wa 2022 katika nyakati tofauti, mtuhumiwa huyo akiwa huko nyumbani kwake Chumbani aliwaingilia kinyume na maumbile watoto wa kike wanne, jambo ambalo ni kosa kisheria. Aidha, ieleweke kwamba mtuhumiwa huyo alishafiwa tayari, ameshafiwa na mke wake kwa kipindi kirefu, hivyo katika nyumba yake huishi peke yake, na alitumia fursa hiyo kuwarubini watoto hao na kuwaingiza ndani ya nyumba hiyo na kuwafanyia vitendo hivyo kwa nyakati tofauti tofauti. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara moja. Taarifa kuhusiana na sikukuu yetu ya Eid el-Fitr. Ndugu wanahabari, kama tunavyotambua kwamba waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote wapo katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo baada ya kumalizika kwa mfungo huo hufuatiwa na sikukuu ya Eid el-Fitri ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 2 Mei mwaka 2022 mpaka huenda au tarehe 3 Mei, inategemea kuandamwa kwa mwezi. Katika kuadhimisha sikukuu hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi limejipanga vyema ili kuhakikisha linadhibiti na kupambana na matukio yote ya kihalifu na uhalifu ambao wanatumia nafasi ya sikukuu kufanya uhalifu katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa huu wetu wa Mjini Magharibi. Hivyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi litahakikisha linaimarisha ulinzi katika viwanja vyote vitakavyofanyika sikukuu pamoja na kufanya doria Na misako fukwe za bahari na maeneo yote ya mkoa wetu ili kuhakikisha wananchi wanasherehekea sikukuu hii kwa hali ya utulivu na amani. Ndugu wanahabari, niendelee tu kusema kwamba katika sikukuu au kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitr, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linawatakia wananchi kutowaachia watoto peke yao kwenda kwenye viwanja vya sikukuu bila ya uangalizi wa wazazi au walezi wao, kwani kufanya hivyo kunapelekea kutokea kwa matukio ya uhalifu au makosa ya udhalilishaji kwa watoto wetu, kupotea na mambo mengine yanaweza kutokea kwa kutokutimiza hayo niliyosema hapo juu. Ajali za usalama barabarani pamoja na unyang'anyi kwa watoto hao. Hivyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi lipo macho kuhakikisha linachukua hatua za kisheria kwa wazazi na walezi ambao watabainika kufanya vitendo hivyo. Aidha, kwa kipindi hiki cha sikukuu, baadhi ya barabara zitafungwa, hasa zile ambazo zipo karibu na viwanja vya sikukuu, ili kuepusha ajali pamoja na msongamano katika maeneo hayo. Hivyo mnatakiwa kufuata maelekezo ya askari wa usalama barabarani kama mtakavyokuwa mmeelekezwa au maelekezo yatakavyokuwa yametolewa. Wito. Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linatoa wito kwa wananchi wote kuwa ifikapo saa 12 jioni, narudia tena, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linatoa wito kwa wananchi wote kuwa ifikapo saa 12 jioni waondoke katika maeneo yote ya fukwe za bahari. Pia wenye kambi au kumbi za starehe na viwanja vya sikukuu ni marufuku kupiga disco toto, na wanatakiwa kuheshimu muda wa kufungua na kufunga viwanja hivyo kama itakavyokuwa imeelekezwa na serikali. Hivyo yoyote atakayeenda kinyume na maelekezo hayo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Onyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linatoa onyo kwa madereva wa magari ya abiria, magari binafsi na vyombo vya maringi mawili kuchukua tahadhari na kuzingatia sheria za usalama barabarani, ikiwemo kutokuendesha vyombo hivyo kwa mwendo kasi, kutozidisha abiria kupita kiwango kilichowekwa na mamlaka husika, madereva kutoendesha vyombo hivyo wakiwa wamelewa, kutokuvaa kofia ngumu, ikiwa na maana kwamba helmet, pamoja na kupiga misere inafahamika, ili kuepusha ajali za mara kwa mara. Hata hivyo, Jeshi la Polisi halitawaonea muhali hata kidogo yoyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya kiuhalifu kama vile kuuza au kutumia dawa za kulevya, rushwa, vitendo vya udhalilishaji, kutotii sheria za usalama barabarani pamoja na sheria zingine zilizopo, na kwamba halitasita kuchukua hatua kali na stahiki dhidi yake ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Kwa ujumla, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linawatakia sikukuu njema yenye amani na salama. Eid Mubarak. Taarifa imetolewa kwenu na Kamishna wa Polisi, Assistant Commissioner Elisante Matiko Mmari, ambaye ndiye kaimu kamanda wa mkoa wa Mjini Magharibi. Asanteni kwa kunisikiliza.